Simon. Nilikuwa mbali kidogo lakini I had to come because of what is currently happening. What you guys are doing are very much in line with the fight we are having. We are the things we are fighting for now. And kuna music, kuna comedy, kuna film, yeah.
Yes.
And these are three industries that encompass entertainment. Yeah? Na ukiangalia industries kama Nollywood, yeah, kama Bongo, unaita Bongo?
True.
Bongo movie, yeah.
Bongo movies.
Most industries zime develop sana. I think Nigeria bado wako top in film. Hata ukienda Netflix mazee utapata tu vitu za Nigeria mob, yeah.
True.
Bongo movie ziko juu kushinda hizi za Kenya. Yeah?
True.
Same with music. And this year tumeamua mazee tuna support Kenya, anything done in Kenya. And that's why niko hapa leo mazee, niko excited sana for what you guys are doing.
Yes.
I will support it, I will push it, I will advertise it, I will market it, I will do PR for it. I'll ensure everybody knows about it, yeah?
Wow.
Because that's the spirit. That's the spirit. Tumelegea sana for long. When I was growing up, Tahamaki, Tausi, the Vitimbis, yeah?
Wingu la moto, Wingu la moto.
Wingu la Moto, yeah? As in, tukienda na Mama Kai Tanzania, usually watu wengi wanajua Mama Kai kushinda vile wanajua. Because hizo when I was in high school, that was the culture. Then we lost it. We totally lost it. We lost it kabisa. We as an industry we lost entertainment because we became complacent, tukalala. Tanzania, Nigeria wakatake over. And right now we are calling upon young people to come out. Kama wewe ni actor, wewe ni comedian, wewe ni musician, we are going to establish our platforms and we're going to ensure by March, yeah, on the 7th, on the 17th of February, Babu Owino together with John Kiarie and Jaguar will be passing with flying colors the law that comprehends and pushes all media houses to play 75% of local content, whether ni music, whether ni film, Citizen, Kiss, you name it, yeah? KTN, NTV. Hiyo ni law itasainiwa na Uhuru Kenyatta hivi. So inahakikisha kwamba mazee tukiproduce hizi vitu, ni vitu zina juu ukicheki saizi media utapata masoap opera, si ndio? Ukienda ukitune into NRG ama Kiss utasikia tu ngoma za Nigeria. Unajua ukienda kwa matatu utasikia ngoma za, ukiingia kwa salon utasikia tu ngoma za Nigeria. But the reason how their movies are zimeshika na ngoma zao zimeshika is not because they are better than us or they sing better or they act better. It's because in their countries they only watch their own. So when they watch their own wanakuwa na hiyo capital, wanapata hiyo pesa. Nilikuwa nafanya research yangu juu Diamond ni best yangu. Video za Diamond ni noma sana. Ni noma. Umecheki hiyo video yake ya Wa? Yaani every 3 seconds amechange, ako na new look. Every 3 seconds amechange, ako na new set. Hiyo ngoma iko na 8 sets. Na dancers wana change. Juu he has the muscle, he has the money. Where does he get the money? It's because Tanzania, they approved. They play 80% bongo music on clubs, DJs, radio shows, TV shows, matatus. I've been there. Ukiingia tu eneo unasikia tu Mbosso, yeah? But ukikuja Kenya bado unasikia Mbosso. So mimi I want to congratulate you guys.
Thank you.
This is the agenda, bro. So me, I'll support it.
Thank you so much.
That's why I've come here. I'll push it. I'll buy it. I'll ask people to go buy it.
Bye, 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 bye. Bye.
Yeah. Na umeniambia quality iko juu, si ndio?
Quality ni noma.
Butita anafanya na Netflix.
Yes.
Asikudanganye, ni mdosi wa Netflix. Atusukume. Akuja hapa.
Akuje ni anakuja.
Akuja hapa tuambie atatufanyia nini na Netflix. Asanteni sana.
Thank you so much. Thank you.
Good morning. Asanteni sana. I don't take it for granted watu wengi wakiwa pamoja. It's more of a spiritual than physical. Hata kwa Biblia imeandikwa when two or more come together, mkusoma. When two or more come together, that's a church.
It's a business.
In his name is always there.
Yeah, it's always there.
So now everybody here is a soul, and for you to be here for a common purpose, it means the purpose is even greater than what you think. It's not just a film, it's not just business. It's a vision that's driving all of us to be here, and it might be an opening for many, many, many things. So nimekuwa na hiyo feeling na nimekuwa naona vile industry inaenda ya film. I think ni tuko on the verge of exploding into the for the best, because ukiangalia of late kumeanza kuwa na interest sana na film ya Kenya, because not only with Kenyans, hata outsiders. Ukiangalia South Africa, tupa hiyo simu huko. The mobile industry has grown. Now you are growing the film industry. So South Africa, I think some years ago, when you are thinking about Africa, you are thinking about South Africa. So the best of the best was there in terms of production, resources. They have the best studios, they have the best production companies, because most of them were affiliated to the Western support. Zinaoniwa na watu wa Western huko nini. So now the industry for South Africa, when Netflix, whatever, sijui Disney nini, wakifikiria kufanya kitu, walikuwa wanaenda South Africa. Najua hapo ndio ilikuwa inakaa iko na potential ya kurepresent Africa. Now ika grow, ikakuwa sawa. South Africa vitu zao ni safi, ziko standard poa. Then it shifted. There was a time you couldn't even find a Nollywood film kwa platform mob. Zilikuwa ni hizi ziko tu kwa ma Citizen huko, ziko kwa ma CD, but watu wakaanza kuziwatch. Ika happen largest market share ya Africa inaona Nollywood. So the interest now shifted towards Nollywood because people wanted to accommodate Africans pia kwa market ya kumake do na film za Africa. So the only solution was tuende Nollywood. Juu Nollywood pia ni wengi na wanaifanya sana. So kama wewe unataka kufanya biashara ya film unaenda wapi? So now kukakuja na kitu fulani ika happen. South Africa wamekuwa huko, wamekuwa Nollywood. Now there is a country called Kenya. It has internet speed advantage, which many countries in Africa do not have. Speed ya internet ya Kenya huwezi linganisha na South Africa na huwezi linganisha na Nigeria. I think tuko number 2 after Madagascar, or hata number 1 is South Africa. But tuko hapo juu. So now, internet advantage. The way content has been evolving, it's thriving where internet is iko sawa. So watu wakarealize kuna internet advantage hapa Kenya. Na ni kama Wakenya pia hatujaamka kabisa, hatujajua. That's why unaona international investors wengi wameanza kuangalia hii market in terms of film. Juu wanajua this is an area where on demand platform can thrive. It's an area whereby ukifanya premiere online itafanya. It's an area yenye ki-explode film wise iko na do mbaya. So mbona sisi tusione hiyo kitu watu wengine wanaona? Mbona sasa hii unaona platform zinakuja Kenya zinakwambia ni aje, tunataka uongee Kijaluo kwa hiyo film yako, tunataka uongee Kikuyu kwa hiyo film yako, because they know we have rich culture that we've not even explored 1%. Story zetu zenye ziko hapa, story za mtaa, story za nini, story hazijasemwa, because tukienda kufanya film tunataka kufanya story ya US, tunataka kufanya story ya kama Wanaija, tunataka kufanya story, tunasahau zetu. Na si tuko na over 42, ni 42 tribes na zote ziko na culture different. Kuna mpaka the urban culture ya Nairobi. Nairobi pekee ni story. Archive peke yake ni movie mbili. Archive tu hapo. Mtu vile ananyang'anywa simu pale, maconman pale nini, kuna dem anangojea mtu hapo amezimiwa simu, juu mzee ameona huyo dem hawezi. Vitu zina happen tu hapo. Yeah, you can just do a movie called Archive. National Archive. Because we have a lot of stories that are our own and we can tell them better than anyone else. Ukiambiwa piga story ya kwenye mtaa yako, hakuna mtu atakubeat. Hata uwekwe na walami 50 wa Hollywood wenye wana masters na nini, wewe ndio unajua hiyo story yako. Kitu itakushinda labda ni kuipackage, kuisema kama film, lakini wewe ndio uko na hiyo story. So me, I'm happy because this is the beginning of telling our own stories. The way you people came up with this story, it represents us, and this is the only thing that can define you.
Kiekwa na competition huko nje. Because huko nje watu wanashoot, mtu anakona helicopter tatu kwa set.
Manze.
Mtu anajenga mpaka White House hapo nje, anashoot hapo. Unaona mpaka in fact wana shooting kwa studios juu ya sound. Wanakwenda wanajenga hiyo hoteli kwa studio. Si ndege ikipita tuna pause. Tunangoja ipite ndio.
Tuendelee.
So nini itatufanya to stand out? Na kwa hiyo muscle, good story. Good story. Angalia Squid Game. Squid Game ilishika dunia mzima. It's a South Korean thing. Na lakini dunia mzima iliipenda. Kwa nini? Why are people suddenly developing interest in Mexico, sijui Spanish, sijui inaitwa nini hizo ma Squid Game, hizo ma Money Heist? Mbona last year ma hit za platform zilitoka continent zingine? Because hizo story hazijasemwa sana. Story za Hollywood zimesemwa sana. So it's our time. It's time for our stories. Let's take charge na tuone vile tutasukuma stories zetu ziendelee. Na hii movie ikitoka, I think if all of us we are here, we are about 30 or 40. Si ndio?
Yes.
Sisi watu tuko hapa. If we decide to make this film great, it will be great. If everyone talks about it, not less than 3 times. Uiongelee mara tatu kuendelea. Hapana, watu wataiwatch. Asanteni sana. In terms of swali
Thank you so much.
Netflix bana.
umeuliza. So mimi hukutana na wasee wengi wanaulizanga hiyo swali. Ni aje sasa juu uko na namba ya wasee? Si uniambie mali za tuma. So siku moja niliuliza hiyo swali nikasema ni aje movie zetu mbona hazikuangi kwa hizi platform sana na kuna zingine ziko. Nika explain ya kitu inaitwa distributors. You see what happens, these platforms most of the time they don't negotiate with everyone because wata negotiate vitu mingi na ni pressure kwao. So there are distributors who collect on behalf or who procure, inaitwangaje watu wa film,
Again.
Acquire.
who acquire on their behalf.
Yes.
So these distributors, unaweza tafuta. The last time I checked kulikuwa na moja South Africa na moja ilikuwa Nigeria, na I think hiyo ya Nigeria pia wamefungua, kuna distributor amefungua ofisi hapa, mwenye alikuwa ana acquire on behalf of Netflix pia. Na I think distributor, kuna distributor yote hapa?
Yes.
Ah, unaelewa kitu tunasema?
Kabisa.
Sasa kama unataka kwenda hizo ma Netflix nini, huyu ndio unafaa kuona.
Tuko na yeye.
Na niongeleshe mimi.
Wewe ni distributor.
I'm the manager. Ndio distribute.
Oh.
Sababu hizi platform wakaje, sisi wote tuko na film hapa. Waongee na huyu, wakuja waongee na huyu, huyu sijui sound yake kwa wapi, huyu sijui nini, hapana. So anaenda kwa distributor, yeye ana handle hiyo pressure on the behalf of the platforms. So anaambia distributor ni aje, sisi tunataka movie kama 40. Yeye apambane na sisi, ajue quality yetu iko sawa, iende kwa watu wa quality wafanye nini, captioning and everything, alafu yeye atutetee. So yeye ndio mtu tunafaa kuongelesha kama tunafaa kwenda huko.
Wow.
Na anafaa waambie kitu inatuangusha sana kwa market, si hata good picture, ni good sound. We are hiring the best cameras, everything, but we forget the simple aspect of sound. People even do ADR huko. ADR ni ile mna record hadi kwa booth. Voice inaenda inaekelewa juu anataka sound ikue perfect. So ni hayo tu kwa sasa sasa. God bless you.
Thank you so much.
Distributor, hata distributor arudi ndio tukuone.
Yeah.
Atuambie, Wangechi atuambie sasa.
So guys, because of time here, tuta jaribu kuharakisha. So when we give you a chance to nani tuharakisha harakisha kidogo. So guys, we have Wangechi. Wangechi.